Sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usikauke ulimi wako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, yani usiate ulimi wako kawa maji maji saa zote, maanake usikauke. Subhanallah, leo badala ya kutokea watu wakahimiza dhikri, kumetoka watu wa kupinga dhikri. Cha kushangaza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumwambia nenda katoe mawaidha sana, nenda kasomeshe sana, yana umuhimu yote haya, yana uzito wake wote haya, lakini alimwambia la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiate ulimi wako, kwa maana usikauke ulimi wako, usipinde ulimi wako, saa zote wewe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim akasema hakuna adhabu, mateso, balaa, mtihani, shida, tatizo ambalo mtu atakalione ni kubwa sana amepewa hapa duniani. Ikiwa wewe hesabu na matatizo hili, tatizo hili na hili na hili na hili, basi yatakiwa mwanzo jiangalie kwenye hili. Hili ndio tatizo kubwa. Ikiwa kuna matatizo ya Mwenyezi Mungu humpa mja wake hapa duniani, kuna mitihani humpa mja wake hapa duniani, kuna balaa humteremshia mja wake hapa duniani, ni an yamnaa lisanahu bidhikrillah, ni Mwenyezi Mungu aukataze ulimi wako uwe hauna nafasi ya kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa zaidi, wa adamu yaqini, na kukosa yaqini bi anna Allah sayuawidhuhu, Mungu atakupa badali. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Ni kukosa yaqini kwamba wewe ukiliacha hili jambo Mungu atakupa badali nzuri zaidi, si tu wa yuamiru hayatahu bikhairin minha, na Mungu ataamirisha uhai wako kwa jambo zuri zaidi kuliko hilo. Anapokuwa na alaka nzuri na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameibakisha upande wa juu, Mwenyezi Mungu kurehemu, ikawa hizi zitu, Allahumma ja'al dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ikawa dunia umeishika hapa. Wenyewe wakwambia siku zote, an takuna safinatu fil ma falaysa bimushkili walakin ihdhar an takuna almau fi safina. Chombo kile jahazi ikiwa baharini haina tatizo, lakini tatizo ni ile bahari ikiwa ndani ya nini. Na wewe dunia ukiishika hakuna tatizo, lakini dunia ikikushika wewe, hapo sasa hakuna kitu kibaya, mtihani tuuogope kama mtihani wa mja kukatishwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna tatizo twafaa kuliona tatizo, kila mmoja akae ajiangalie ana nafasi gani yeye katika dhikrullah. Basi ujue shetani kitu anakipigania kikubwa, fa ansahum dhikrullah, kutusahuzisha sisi kwa sababu ukiwa huna alaka na kumtaja Mwenyezi Mungu, shetani hukutawala, na shetani akikutawala khalas atakutezea kama kidede. Kidede kile kidude ambacho upewa watoto wadogo wakakitezea.